Tupige uwi ama ni mapema bado?
Saizi ni mapema kwa sababu ndio ni saa 7, bado masaa chache. Ikifika saa 5 na 59 usiku watu wanasherekea manduru, mabaruti saizi ziko kwa duka hata moja.
Uwi. Okay.
Fireworks zinauzwa, zinaenda, yani biashara yenye inajipa saizi ni ya fireworks. Juu ya tarehe saa 6 31st leo.
Hello everyone, this is Kata Story Podcast. I'm your host Jeff JJ. And first of all, we thank God for journeying with us throughout 2025. And today is date 31st. By the way, leo ni date 31st ndio nafanya hii podcast. Na leo niko na mwenzangu hapa. Can you say hello to them?
Hey, hello guys, everyone. My name I'm Filma.
Waongeze sauti kidogo bwana. Unajua tunamaliza mwaka na hii nguvu bwana. Eh? Tunaimaliza tukipeka punch. Maybe kuna wenye hawajasikia, unaweza warudia tena ingine.
Na wasalimu nyinyi wote hamjambo. Baadha jina yangu ni Filma. Na mimi ni mwenyeji wa like sio mwenyeji but mkazi wa huku, but yeah, niko Ruiru.
Uko Ruiru. Hii mwaka imekupeleka aje boss?
Hii mwaka imenipeleka poa, lakini kuna some challenges na kuwa huwezi succeed everything ikuwe poa. Yeah.
Of course challenges lazima zikue, lakini kuna ile one mistake unaweza kuwa umefanya this year, unasema ati hii nimefanya hii mistake this year, lakini sitawahi rudia hii mistake tena. That one mistake.
Mistake ni mingi but huwezi sema mistake ni moja, but
Lakini kuna ile moja tunasemanga tunakuanga na ile moja.
moja kwangu ni mingi, kwangu sio moja.
Okay, you can say them basi. Ile zingine zenye unaona hii mwaka nilifanya hizi mistake na hii mistake na hii mistake, lakini coming up next year I won't do them.
Kama mistake yenye nilifanya this year ni like kuna pesa ningekuwa nimeweka, nilikuwa nataka kudetermine niweke nikuje kufungua my business. But hiyo pesa sa venye kulienda nikapata nimekula. Sasa hii ndio mistake nilifanya ya kwanza ya hii mwaka hii. Na sikuwa nataka hii mwaka ipite bila kuwa na any business, but hii mwaka imepita bila kuwa na any business. Yeah.
Another mistake.
Another mistake, obvious mistake nyingine ni ya madem. Unajua
Mademu amekupeleka aje this year?
madem bana. Next year ili tu nibaki kuwa single, but hii kila kitu kama madem naacha this year, but
Hebu dem amekufanya nini this year?
acha tu, sitaki kuongelea story.
Okay, coming next year, change gani unataka ku make towards that relationship, your journey?
Yani next year everything, kuna vitu nitaacha mostly, kwanza ya about the relationship nitaweka kando.
Utaachana relationship kando kwanza.
Yeah, nani story mingi mingi ati kutembea whatever nitaweka kando. Yani nataka kuwa na one mission, yeah, yenye can succeed in my real life. Yeah.
All right, thank you so much. So one wish kama tunamaliza hii.
Mi naweza watakia, yani first of all naweza watakia a new year, everything ikuwe poa kwa kila mtu, na anything mwenye ako na challenge, yani I came up with that challenge itakuwa solve, ataisolve. Kama akichita akamkutana peke yake ataisolve yeye peke yake, but kila kitu inakuwa shwari ukiwa umejipanga.
All right.
Yeah.
Happy New Year. Tell them Happy New Year.
Happy New Year everyone.
Happy New Year, everyone. Thank you so much.
Yeah.
Thank you. All right, we are back again and I'm with the Donald. Donald ni aje?
Niko poa.
Unajua mimi nimekuintroduce, si lazima nikuulize, hey, waambie jina yako ni nani? So Donald, Leo ni date 31st.
Leo ni 31st.
Tunamaliza hii mwaka. Hii mwaka unaacha nini hii mwaka yenye utabeba? That nasema aje? Luggage yenye unaacha huku. Hiyo mzigo unaacha this month yenye uendi kubeba ukienda nayo next hii this year yenye uendi kubeba ukienda nayo next year ni gani?
Nashukuru sana kwa kunipa hii chance ni interview kwa hii podcast. Hii mwaka imekuwa na very a lot of things, na nikianza tu na kusema hii mwaka ndio tumepoteza watu wengi, kina Raila Odinga hayati, tumepoteza watu wengi, alafu pia imekuwa more of many challenges, but in God tumepata, tumefika siku ya leo ya mwisho 365 over 365.
That one mistake umefanya this year yenye utaifanya tena coming next year.
Mistake nitafanya yenye nilifanya this year, mistake nimefanya mingi, but sasa kumwaga hivyo kwa watu kwa juu ndio sasa itakuwa ngumu, sababu mistake nimefanya this year naweza sema moja ni nilikosa pesa sana. Nilikosa kazi.
Pesa ilikuwa issue.
Nilikosa kazi ya kuleta earnings, but hapo mwisho mwisho nilijipata na kidogo kidogo hivi ya kusukuma, nikashukuru. Alafu pia ilikuwa tu ngumu kivyake kwa sababu hii ndo pia ile time mtu alimaliza shule, so unaanza kufikiria itakuwaje next year January kazi ikifungukana. Lakini yenye nimeacha na nimeacha hii mwaka yenye imepita ni kutokosa pesa.
Only that.
Kukosa pesa hiyo nimeacha.
All right. What about
Nataka next year tukianza nikuwe bosi mahali, nitashukuru in the name of God.
So unataka by coming 2026 you are now an employer. You have your employees.
Nikuwe employed ama nikuwe employer.
It's either you get employed, it's either you are an employee or an employer.
Yes, yeah, one of them.
One of them.
Yeah.
Okay, thank you so much, Donald.
Yes.
And wish them Happy New Year.
Na wish Happy New Year Zetech students, watu wa home, tumevuka na ikifika 31st tuende fireworks Ruiru Stadium, kuna kesha ya crossover, tuende fireworks, tukutane next year. Thanks.
Tupige uwi ama ni mapema bado?
Saizi ni mapema kwa sababu ndio ni saa 7, bado masaa chache. Ikifika saa 5:59 usiku watu wanasherekea, manduru, mabaruti saizi ziko kwa duka hata moja.
Ui. Okay.
Fireworks zinauzwa, zinaenda, yani biashara yenye inajipa saizi ni ya fireworks. Juu ya tarehe saa 6 31st leo. Twende kanisa kesho ya kufungua mwaka. Watu wengine tunaendanga kanisa tarehe 1 hadi tarehe 1. Ndio hii wakati wetu tena.
Just go on. That is also very important to God. Okay? Otherwise, thank you so much.
Enda church. Thank you.
See you next year.